Haleluya. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu is not weakness. Bwana apewe sifa. Unaponyenyekea sio kusema hauna power, hauna nguvu, ati wewe ni mtu weak. Bwana asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu ni nguvu zake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu ni power ambayo iko chini, ama ile power huwa control. Haleluya. Yesu alishinda kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe. Yesu hakushinda kwa ushupavu. Haleluya. Yesu hakushinda kwa kujionyeshana, hakushinda kwa umahiri, alishinda kwa unyenyekevu. Na nimekurudia tena, unyenyekevu sio udhaifu. Unyenyekevu is not weakness. It is power under control. Ni nguvu ambayo imedhibitiwa. Bwana apewe sifa. Ndiposa unaona ya kwamba Yesu Kristo anashinda kwa ajili ya unyenyekevu. Bwana asifiwe. Wakati anakuambia akugongae hapa, mpe shavu lingine na usijibu. Huo ni unyenyekevu mkubwa zaidi. His power under control. Unyenyekevu ni kitu kizuri sana. Bwana apewe sifa. Tuingie katika maandiko hapa Matthew 5. Matthew 5. Fungua hapo, soma hapo. Nataka tu tusome tu mstari mmoja. 5 5 5. Matthew 5 5.
Gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩgũkorwo nĩmakagaya thĩ.
Soma kwa Kiswahili.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Can you read in English, please, Pastor Joyce?
Blessed are the meek, for they shall inherit the earth.
Take a mic. Mic.
Blessed are the meek, for they shall inherit the earth.
Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Bwana apewe sifa. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Bwana asifiwe. Hebu nataka kuambia neno hili dada na ndugu katika Kristo Yesu, kwa ajili heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Bwana asifiwe. Umahiri hautarithi. Haleluya. Nguvu haitahiri. Bwana apewe sifa. Haitarithi nchi au chochote kile tunachokirithi leo hii. Na ndiposa unaona ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu wakati alikuja hapa duniani alikuja kutufunza upole. Na kuna watoto leo hii pia nimewambia pale walikuwa wameketi, nikamwambia wokovu ni nuru. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja na wokovu, akatia nini ndani yetu? Nuru ndani yetu. Bwana apewe sifa. Na hiyo nuru kweli alitia ndani yetu ni ya kuangaza ulimwengu huu. Hallelujah. And I'm so happy because of the Holy Spirit of God, kwa sababu vivyo hivyo nadhani ndio tumeambiwa. Bwana asifiwe. Kwa ajili Mungu hutenda kadiri na mapenzi yake. Wale ambao wanyenyekevu, wale ambao ni wapole, na nimwambia upole si ujinga, ni nguvu ambayo iko control. Bwana apewe sifa. Ni kama vile unaweza ona mtu, watu wanasema ukiwa mpole humu duniani wengi wakufanya wewe kuwa ni mjinga. Bwana apewe sifa. Ukiwa mpole humu duniani wengi wakufanya wewe ni mjinga. Huyu mtu sijui ni mjinga aina gani, amekimya tu, lakini hajui ni power iliyoko ndani yako iko control. Bwana apewe sifa. Kwa ajili hiyo power yake Yesu Kristo ndio inabomoa milima.
Inatoa mabaya. Hata kama yeye yule Yesu Kristo alipokuwa akitoa mapepo, unaona ya kwamba zile nguvu alikuwa nazo ndani yake hakujionyeshana. Bwana asifiwe. Zilikuwa ndani yake, hata kujiita mwana wa Mungu. Kama ni wengine wetu sisi tungelikuwa tumejitangaza, mwajua mimi ni mwana wa Mungu aishie, muniheshimu, muniinamie. Pale tu aliposema akaambia mitume, nyinyi husema mimi ni nani? Wengine hivi na hivi, wengine wakatamka hivi na hivi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asije kuwafungulia mwanzo mwanzo, ndiposa wakae na yeye, wamshike, wale na yeye, wazungumziane pamoja, wawe na mazungumzo ya karibu. Bwana haleluya, akiwa hapa kwa hapa. Lakini matendo yake, kuna wale walikuwa wanaona kweli huyu mtu sio mtu wa kawaida kutokana na kazi. Hata mwenyewe akasema, kama hamniamini basi aminini kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kazi yake inaashiria kwamba kuna kitu extra ndani yake. Na akarudi akatuambia hivi, na nitawarudia leo hii kwa njia kubwa zaidi. Unyenyekevu na upole. Haleluya. Na upendo. Yeye mwenyewe anasema hicho ndicho kinara chake cha kuangikia taa. Bwana apewe sifa. Unyenyekevu na upole, hicho ndicho kiangiko chake. Hapo ndipo mahala pake pa kuegeshea taa yake. Bwana apewe sifa. Ukiwa mkorofi hataweka taa, meaning wewe uko gizani. Haleluya. Sijui kama tupatana. Can I use you? Nikutumie. Bwana asifiwe. Ikiwa huyu ndugu ni mpole, sivyo? Na ako na upendo. Haleluya. Taa ya Bwana Yesu Kristo, wewe ni kinara sasa. Si Raila. Si kinara Raila. Sio Raila. Kinara hiki ni ile miti saba ya kuwekea taa zake Mwenyezi Mungu. Kwa ile minaret, Bwana apewe sifa. Iko na taa saba, 1 2 3 4 5 6 7. Bwana apewe sifa. Ukiwa na upendo na upole, naye Yesu Kristo anakuja na taa yake anaiwekelea hapo. Bwana apewe sifa. Sababu wewe ni mpole na wewe uko na upendo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii imekuwa ni getuge. Bwana asifiwe, ya kuweka taa, sababu ako na upendo. Bwana asifiwe. Azidipokuwa na upendo, taa anakuwa nao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo upendo huu nini unafanya? Upole huu nini unafanya? Unaangaza. Bwana apewe sifa. But when there is darkness, wakati kuna darkness, there is no light. Bwana asifiwe. Hakuna light. Kwa hivyo hapa hakuna kinara. Haleluya. Manake hii ni darkness. Bwana apewe sifa. Na iwezi receive. Kwa hivyo ukorofi hauna taa. Go ye into the world. You are the light of this world. Bwana apewe sifa. Kwa sababu already tuko na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Go ye into the world, sivyo? Endeni ulimwengu wote na muangaze. Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu huu. Haleluya. Na chumvi ikikosa ladha inafanywa nini? Basi inatupwa. Basi anaondokewa na Mungu. Lakini akiwa na upendo na upole ndani yake, anakuwa kinara cha kuangikia nini? Taa yake Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Naye huyu atarithi nchi. Lakini ukorofi hawezi rithi nchi. Bwana asifiwe. Angalieni wale watu zunguka huku na kule. Wazungukaji hawana nchi yao. Kazi yao ni kwenda huku na kule. Lakini mwenye nchi ambaye amerithi nchi, hata ako na title deed. Bwana asifiwe. Ako na title deed, ako na inheritance kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sababu ya upole na upendo ule uko ndani yake. Amen. Kwa sababu amevumilia, ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mwenye kupenda. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Thank you brother. Bwana asifiwe. Upole hivyo ndio inamaanisha Mungu atakufanya kiangiko cha taa. Amen. Na utakuwa mrithi wa nchi. Bwana asifiwe. Ukifungua Matthew 11, hebu soma tu 29.
Oyai icoki rĩakwa mwĩĩkĩre, na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na ndĩ mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩikũhurũkio.
Amen. Soma brother.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Pastor Joyce.
Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and you shall find rest to your souls.
Bwana asifiwe. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Haleluya. Mjitie nira yangu. Wakati unasikia ujitie nira ya Kristo Yesu, nira ya Yesu Kristo si nzito. Bwana apewe sifa. Kuna ile yoke ile huwekwa kwenye ng'ombe au farasi au punda avute mizigo. Haleluya. Lakini anasema hivi, jitieni nira yangu. Kama vile unasema tu, put yourself in my shoe, jiweke kwenye kiatu changu. Amen. Haleluya. Jiweke ama wewe vaa kiatu changu. Bwana asifiwe. Jitieni nira yangu na mfanye nini? Ukishajitia nira, mjifunze kwangu. So follow me to the letter. Bwana apewe sifa. Nifate vilivyo. Jivike mzigo huo, jitwike, tenda kama mimi. Bwana asifiwe. Si utende kinyume ladha. Unapojitia hiyo nira ya Kristo Yesu, tumeimba hapa, tutajivua yote. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo mwana wa Mungu alijivua vyote, akaondoa vyote, akamtukuza babake, na hakusema yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo acheni kunichezea na msiniletee uchafu. Haleluya. Akajivika upole huo na unyenyekevu ule alikuwa nao, akaandamana na watu wa kila aina pasipo kusema yeye ni mwana wa Mungu. Akaponya, akaingia masinagogi, akaenda huku na kule. Hakuwa na Mercedes. Haleluya. Hakuwa na magari expensive. Wakati mwingine mwanapunda tu, miguu na sandals. Bwana asifiwe. Ni wa aina gani huyu? Kwa sababu aliambiwa na babaye, nenda. Hebu sikiza, babaye aliupenda ulimwengu kwanza. Bwana apewe sifa. Akamtoa mwanawe wa pekee aje hapa duniani aukomboe ulimwengu na sio kuhukumu. So huyu mwenye kutumwa alitumika vilivyo ili aje aokoe ulimwengu. Akiwa na maringo hangeokoa ulimwengu. Akiwa hana unyenyekevu hangekaa na wavuvi. Bwana apewe sifa. Akaja kwa wagonjwa, maskini, wahitaji na wale wamefungwa korokoro za dunia hii, kuja kuwatangazia uhuru wao. Bwana asifiwe. Ushaona mtu, tuseme ni mtu mashuhuri ameingia hapa, wewe utakuja kuondoa hata ule mzee, yule mzee umwambie toka kwa hiyo kiti. Unaona, na ni kazee, sivyo? Mheshimiwa, na mheshimiwa hata hana adabu, na anakaa pale mzee zaidi ya miaka ya babu yake alikuwa ameketi. Yeye ni mashuhuri. Mzee atafutiwe kanyasi mahali akalie, bali kuna jua, sivyo? Ama tufanye hivyo. Yesu Kristo alihubiri jangwani wakikalia mawe. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye alikuwa mgeni wa heshima, yeye ndiye anaponya samaki, anaomba wanajumuika, mikate anaomba inajumuika. Bwana apewe sifa. Na analisha kundi, na alikuwa kule jangwani. Bwana asifiwe. Unaona, huyu Bwana wetu Yesu Kristo anataka tuige, we copy him, tumcopy vile alivyo, utoke copyright. Haleluya. Utoke chapa yake, utoke chapa yake. Leo hii ukiweka carbon paper hapa chini na uandike jina lako fulani, itatoka kwenye ile karatasi nyingine jina hilo hilo lako kulingana na mwandiko wako hapa juu, ndio itakaotoka pale mwingine, si ndivyo? Bwana asifiwe.
Na hata kama itatoka ni blue ama ni black, kulingana na ile rangi iko na ninino. Hapo umeandika na Bible ya blue, pale imekuwa ni black sababu ya carbon paper ama blue. Bwana asifiwe. But imetoka ile chapa au mwandiko wako. Haleluya. Hivyo ndivyo Yesu Kristo anavyojitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukifanya nini? Ukinyenyekea na mjitwike hiyo nira yake. Bwana asifiwe. Otherwise hakuna watu wana wokovu ni kama ujinga, dada zangu na ndugu zangu. Mambo ya kiroho ni kama ya upuzi, lakini ni utajiri wa roho. Bwana asifiwe. Yale Mungu aweza kuwa anakufungulia dakika hii ama ulalapo ni makuu kuliko ule mtu wa pombe. Bwana asifiwe. Waweza kuwa unaona maono makubwa zaidi kuliko yeye yule yuko kule barabarani. Anakuonyesha mafumbo yake, mafumbo makuu. Bwana asifiwe. Mungu yeye yule aishie milele na milele. Tujifunze kwa mwanawe. Ndiposa unaona Yesu Kristo anakuja miongoni mwetu, katikati yetu, tunakula na yeye, tunakunywa na yeye, wanamgusa. Haleluya. Mwana wa Mungu hakwenda na ile mayoti makubwa makubwa, yale mameli makubwa. Aliingia merikebu sawa sawa na wale wavuvi. Bwana asifiwe. Yale madau kama yale inakuwa kule Mombasa, yale madau ndio yanaingia kuvuka bahari. Bwana asifiwe. Isipokuwa it's only one time alifanya maajabu, akaambia endeni, akakuja akitembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Wakashindwa, huu mtu ni wa aina gani? Hata maji na mti inakuwa ni sakafu. Haleluya. Wakashangaa. Kwa hivyo tuangalieni dada na ndugu, wakati tunajivika, tunaochukua, tunajitia nia ya Kristo, ndio tujifunze na yeye. Chukueni mzigo. Maandiko imekuambia chukulianeni hata mizigo yenyewe kwa yenyewe. Ombea mtu na yule mwingine, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo anavyotenda hata dakika hii. Aliwaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni wote mkawafanye wanafunzi wengine kama nyinyi wangu. Na alipotenda hivyo aliwaambia nini? Niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, until the end of time. Bwana apewe sifa. Sitawaondokea, ningali pamoja nanyi. Angalia wana wa Israeli wanapotoka kule Misri, nyumba ya utumwa, ati kuna lile jiwe liliandamana pamoja nao, na hilo jiwe lililoandamana pamoja nao ilikuwa ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo si wa jana. Maandiko ukisoma inakwambia ilikuwa ni Yesu Kristo. Haleluya. Yeye ndiyo jiwe, yeye ndiyo mwamba. Haleluya. Na hata aligotwa na Mose sababu ya hasira hakuongea, maji akatoa. Kujeni wote mlio na mizigo mizito, naye atakupumzisha. Bwana apewe sifa. Leo hii sidhani mtu akija kwako aliyekukasirisha, dada na ndugu, utampokelea vizuri. Utamwambia kwenda zako, kwenda, hata sitaki kukuona. Kumbuka vile ulifanya jana. Si ndivyo hivyo huwa? Si ndio? Sinakuwa hivyo? Hakuna imani. Sikunakuwa hivyo. Na sijivike nini? Sijitie nira ya Kristo Yesu na ujifunze kutoka kwake. Kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa na raha nafsini mwake kwa sababu ya upole wake na unyenyekevu wake. Haleluya. Hii jambo anataka atuambukize. Haleluya. Anataka atuambukize, tukae, tuishi, tutende kama yeye. Yesu Kristo hakuja hapa ili tumuone akiwa mtu tofauti, akiwa wa pekee. Alikuja tupate mafunzo ya kufanya sisi wenyewe tukue. Bwana asifiwe. Hakuja kuleta udhaifu, alikuja kututia nguvu. Hakuja kutuletea ulemavu, alikuja kutuhuisha. Bwana asifiwe. Everything ukiangalia Yesu Kristo ni kuinua, ni kuinua. Wewe hauna mkono, mkono wako umepinda, unatembea vingine, nyosha mkono huo, anakunyosha, unatembea. Wewe kiwete, mguu umekaa namna yake, anakusimamisha. Wewe uliyekufa, fufuka. Bwana asifiwe. Are we able to do that today?
Ambia mtu amekufa, fufuka hapa. Haleluya. Tutafukuza homa kwa sababu hatujitii nira. Bwana asifiwe. Hatujifunzi kwa Yesu. Na unaona wakati wanafunzi wake walipokuja kumalizia, aliwaambia nendeni ulimwenguni. Hata vivuli vyao viliponya. Bwana asifiwe. Mwekelee mikono wapone, wapokee Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu na mfufue. Bwana asifiwe. Na mfufue. Haleluya. Si ukiangalia kitu unasema ai, hapa siko, unaanza kurudi nyuma hivi, angalia. Ati hata sikuweko. Na Yesu anakuambia nini? Nendeni mfanye. Kwani leo hii nyinyi si wana wa Mungu? Si wana wa Mungu leo hii? Bwana asifiwe. Si wana wa Mungu leo hii? Haleluya. Mimi niliona maono na nitarudia kwa sababu ni ushuhuda. Na nikaona maono mtoto amekufa kwenye damu. Na yule mtoto kalikuwa kasichana. Bwana asifiwe. Kalikuwa kasichana. Na kakafa kwa damu. Nikakutana na ule alikuwa Baba Kara Bishop na Maina Warwathia pastor. Nikauliza ni nini? Akasema twende. Ni kasichana kamekufa hapo ndani ya maji. Ati kamekufa ndani ya maji ndio. Hebu nione. Twende, ananiambia twende. Mtoto hebu nione. Oye. Nikawa na huruma kuangalia ile maiti. Bwana asifiwe. Kwa maono. Na kameshika mahindi hivi. Kama ilikuwa ya kuchoma, kamekufa. Sasa kamewekwa hapa kando. Na bishop na pastor wametoka hapo ambao nawajua, nilikuwa nawajua. Nikaomba tu Mwenyezi Mungu, oye. Vile kamelala tu kama kako hai na si hai, kamekufa. Mungu Baba, si ukarudishie tu uhai wake. Najua waweza. Yule mtoto akafanya akaamka. Bishop na pastor ambao tumekutana nao akasema, hai, kwani kameamka? Si mmesema ati amekufa? Unaona hivyo? Na hiyo maono sikuwapatia. Bwana asifiwe. Sikuwapatia. Miaka mingi baadaye ndio nimekuja nikapeleka pastor kwa ordination nyingine hapo town, pale panaitwa SD ya pastor mwingine alikuwa anafanya ordination, tukiwa na dada moja alikuwa anaitwa Wairimu. Nikawa drop, wakasema utaingia, kama mimi sitaingia sababu siko invited. Na ukinitaka wewe utapiga simu utaniita, nitakuja kukuchukua. Mimi naenda nyumbani. Bwana apewe sifa. Nikiwa pale Globe roundabout nikakuta watu wengi wako hapo juu, wengi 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 wengi. Na sababu siku naenda mahali, unajua watu wa Nairobi wakiona kitu lazima aende pia shuhudie. Nikaenda nikapark gari huko. Sasa nimetoka town pale Globe, nimezunguka nishike barabara ya Ngara hivyo, lakini nikasema hapana, acha nipark tu hata mimi. Watu wengi wamejaa. Na kuna watu wako ndani ya maji wakiwa uchi. Uchi wa mnyama, sina mavazi. Nikakutana na mtu wa kwanza, kuna nini bwana? Ni hao wasichana wa chokora kalianguka kitambo kakakufia ndani ya maji. Unasikia kachokora si mtu. Bwana asifiwe. Yesu anakaa na wavuvi. Na wengine wanashona maneti. What is happening there? You can see that they have already, sasa hivi ndio wamepata hiyo body, unaona? Machokora ni msichana alikufa, alijirusha kitambo. Hata ametafuta huko alikuwa patikana, sasa hivi amepatikana. Ndio ile wabeba mwili. Unajua sasa mtu ako na ile clip hapa. Unajua wao vuta hivi clip. Ushaona imevutwa hivi, si ndio? Wametoka maofisi. Nikampita. Chokora sasa wameshika maiti hivi. Mtu akija anatupua, simkule. Na wako uchi. Sasa wale wamekaa kama yule yale maroho Yesu Kristo alipata pale makaburini, hawavai, wako uchi, wanajikatakata. Bwana asifiwe. But back in my mind nikakumbuka maono. Kasichana. Bishop ametoka hapo, pastor ametoka hapo, asema twende, ni kasichana kamekufa. Huyo Nikasichana nikachukura. Huyo amemrotola kaliruka kitambo hata sana kidogo. Saa hii ndio amempata ndio yule. Tumekaa hapa sana. Haya, maiti kaletwa, naona watu wamekuja. Na wako na mbao na wanapiga watu wakitupa yule msichana. Butu anagonga chini. Ako na ile vitu green algae. Ule jamaa alipokuja mbele zangu nikasimama, akafanya kama kunigonga. Akamwambia weka mtoto, weka chini. Kaweka chini. Huyu mwanaume ako uchi hata hana mavazi. Weka chini. Akamweka, mpindue hivi. Akampindua. The same same words zile nitumia Mungu Baba. Na sikuinua mkono wangu. Watu wa TV wako hapa. Watu wanaangalia hapo kulingana na Kipande House. Kipande Road. Hii imeenda museum. Nikasema Mungu Baba, mrushie mtoto uhai wake. Msichana akafanya boa. Bwana asifiwe. Katumana maziwa. Kimbia kuleta maziwa. Watu walitoa, walichanga pesa, sijui pesa ngapi. Na yule anachangisha bado yuko uchi. Guy, hii dunia. Maziwa ikaletwa, mpatie. Nikaanza kuona watu wameniangalia, nikapinduka. Hakuna kazi nyingine, simamaliza kazi yangu. Bwana apewe sifa. Kwani tukirikia wewe unafanya nini? Si unatiwa taji yako. Haleluya. Nikatumia those same words, mtoto akafufuka. Watu walishangaa. Nikaambia kwa nyumba, ngoja ngoja msikie, ngoja msikie, akakikohoa, katakohoa, katakohoa. Lakini ni picha haikunichukua. Bwana asifiwe. Alichukua pale. Bwana asifiwe. Jivikeni hiyo nira. Haleluya. Jivikeni hiyo nira. Na tujifunze kwa Kristo Yesu. Unyenyekevu, si kujitwaza na jitwaza. It is up to you. Wewe ukiona kama anajitwaza, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Haleluya. Si kujitwaza na jitwaza, hivyo ndivyo kulivyo. Jivike hiyo nira na ujifunze kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na Mungu ataambatana pamoja na wewe, atatumia kinywa chako kama vile alivyotumia Mose kwa kupenda kwake, kwa sababu ametuambia tumfanyie wanafunzi wengine kama nyie wawe wake, sio wetu. Nani amekwambia wewe ni wangu? Wewe sio wangu, wewe ni wa Kristo. Bwana asifiwe. Ameniambia nenda, wewe fanya wanafunzi wengine wawe kama wewe, wawe wangu. Kwa hivyo I don't possess you. Bwana apewe sifa. Siwezi kusema wewe ni wangu, but we are brothers and sisters in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Sisi ni ndugu na sisi wote washirika wa kanisa la Victory. Haleluya. Kumbukeni ile hasira ilikuwa na Mose. Akaulizaje? Mimi ndio nimwatia mimba hawa watu wote. Si ndio alisema? Si ndio? Kwa sababu ya hasira. Kwa sababu pia nataka kujiondoa. Mimi ndio nimewazaa. Eh? Mimi ndio niwatungisha mimba hawa. Ndio useme watu wangu, anaambia Mungu, gai. Isiwe ndani yetu. Haleluya. Na tena usiwe kama vile Haruni, eh? Wewe unamwaga ile, nilimwaga maji hapo nje ikatokea ndama. Unaomba tu Mungu tu wengine. Haleluya. Na usiwe na kiherehere. Sijui huyo hapa. Haleluya. Usiwe na ulihitaji mhubiri. Okay. Oh, kiherehere. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ushike laini yako. Ukiambiwa kaa kule, wewe kaa kule. Ukiambiwa njoo hapa, njoo. Bwana asifiwe. Natumia nini ya wahubiri vile wametuhubiria hapa. Si ni wengi? Haleluya. Tushikeni maneno yake Mwenyezi Mungu na kutenda. Tukiangalia hapo Proverbs 16. 16. Proverbs 16. Mimi nafurahi kwenda na maandiko ya Bwana. Neno hili la kufurahisha sana dada na ndugu. Hapo 16, Mithali Proverbs 16 Hebu soma 32.
Ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba.
Amen.
Ũcio ũhotaga gwatha ngoro yake akĩrĩte ũrĩa wa kwĩgwatĩra itũũra.
Amen. Hebu soma.
Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji.
Pastor Joyce, please.
He that is slow to anger, he that is slow to anger
Soma kwa sauti. He that is slow to anger
is better than the mighty.
is better than the mighty.
And he that rules his spirit
He who rules his spirit
than he that takes a city.
than he who takes a city. Bwana apewe sifa. Hebu angalieni vile nimwambia upole na unyenyekevu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wa Yesu Kristo. Uone upole, it's power. Bwana asifiwe. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Haleluya. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Just think of that. Wewe sio mwepesi wa hasira. Wacha watu wakuite mjinga, mpumbavu, kerimo, karimo, keria, kaka. Bwana apewe sifa. Wacha kuite chochote kile, lakini wewe sio mwepesi wa hasira. Haleluya. Mambo yote kwako ni sawa sawa. Haleluya. Mambo yote kwako ni sawa sawa. Uniite hii sawa sawa, uniite kile sawa sawa. Bwana asifiwe. Uniite Wakanyuge sawa sawa. Haleluya. Lakini kuniona usiku nikitembea, Bwana asifiwe, matusi tu. Na mtu aitawalaye roho yake. Bwana asifiwe. Now this is the word. Hii ndio neno nataka tulinyake. Na mtu aitawalaye roho yake, Bwana apewe sifa, anaweza kuidhibiti roho yake. Bwana asifiwe. Eti mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Bwana asifiwe. Umeshinda yeye yule aendaye pale kwa sababu ya umahiri, sababu ya nguvu zake, eti mimi ndio nimeshika hili jiji kwa nguvu zangu. Bwana apewe sifa. Huyo shujaa, that mighty man, umemshinda kwa sababu wewe umetawala roho yako. Bwana apewe sifa. Paulo alisema nini? Paulo alisema mimi hupiga mwili wangu mangumi, si mwendo wazimu atajitandike, ni kudhibiti mwili wake ili mwili wake uweze kumtii. Haleluya. Bwana asifiwe. Paulo alisema na upiga mwili wangu mangumi ili mwili wangu uweze kunitii. Akiwa na tamaa mbaya anapiga mwili wake mangumi umtii. Akiwa na usuda mbaya anapiga mwili wake mangumi ili umtii. Bwana apewe sifa. Kwa ajili ya Bwana. Akarudi akakaa akasema hivi. Alijifanya kana kwamba yeye ni towashi na yeye sio towashi. Bwana apewe sifa. Alikuwa full man. Angeoa na azalishe, lakini alikaa kama towashi asiweza kuzalisha kwa sababu ya kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Tukijua kuna watu wamefanywa matowashi na watu wengine. They are castrated. Bwana asifiwe. Wamefinywa mawe yao, hawezi kuzalisha. Lakini Paulo angeweza kuzalisha, lakini alikaa kama towashi. Kwa hivyo anapiga mwili wake mangumi ili mwili wake umtii. Bwana asifiwe. Naye huyu ni aje? Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, kushinda huyo that hero. Haleluya. Umeshinda. Na ndiposa niliwaambia huyu, ukiwa na upole na unyenyekevu ni nguvu ambayo umeidhibiti ndani yako. Haleluya. In English inasema hivi, meekness is not weakness, it is power under control. Bwana asifiwe. Ni nguvu iko chini ya control. Haleluya. Mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. So haijalishi wale wanaenda kuteka miji na nguvu zao, But umewashinda na mbali zaidi. Na hivyo ndivyo Yesu Kristo anataka sisi wenyewe tuwe. Tusioneshane umahiri wetu, onyesheni upole wenu. Onyesheni kunyenyekea kwako. Si mama nani, ni mimi umetukana, unaanza kuinua nguo, mpaka unasahau uko uchi. Oh. Bwana asifiwe. Haleluya. Hataki hivyo. Si ati naweza weka Yesu Kristo chini ndio tupigane. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyenyekea tu. Nyenyekea tu kama Yesu Kristo. Najua tutasema sisi ni watu hapa chini ya dunia, lakini that is no excuse. Bwana asifiwe. Hiyo sio excuse ya kusema ati sisi ni watu hapa chini ya dunia, kwa hivyo Baba tuhurumie. Hiyo sio excuse, but you know the truth. We are not supposed to. Bwana asifiwe. Tunajua ukweli. Haturuhusiwi kufanya vile. Bwana asifiwe. Kuna kile Bwana anataka tuwe kama yeye. Je, ikiwa ni wewe leo hii dada uwekwe kwa msalaba kama Yesu Kristo, na hapa ni wanyang'anyi wawili, na bado uko pale na uchungu, mnyang'anyi ako na uchungu, mwingine ako na uchungu, huyo anakutusi huku, si unasema wewe ni hii, ujitoe na ututoe. Kwanza wewe ungefanya nini? Si labda ungekuwa na hizo nguvu, ungemwambia wacha asafe zaidi, akufe last. Haleluya. Na ule mwingine anamwambia hapana, huyu mtu hajatenda jambo, lakini sisi tumetenda. Bwana nikumbuke. Akiwa pale katika machungu yale, anasamehe. Leo hii tuko naye paradiso. Haleluya. Na wote they are suffering the same thing. Hata labda hawakutandikwa zaidi ya Yesu Kristo, ni vile tu amevunjwa miguu. Upole na unyenyekevu, taa iwake ndani yetu. Bwana asifiwe. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko nani? Kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atakaye mji. Huyu atakaye mji anaweza kuja kujitwaza mbele zako. Ako na nguvu, ako na jeshi, lakini hajui lile jeshi limekuzunguka wewe. Bwana asifiwe. Hajui ile jeshi imekuzunguka ni jeshi kuu. Wewe unajiona wewe ni maskini, wewe unajiona wewe hauna fedha, wewe unaona labda hata ukae katika nyumba nzuri, lakini unapotembea hivi wewe ni fortress. Bwana apewe sifa. Wewe ni ngome. Na msisahau, usisemi ng'ombe, ngome, fortress. Haleluya. Ile haiwezi bomoka. You are a fortress. Wewe ni power. Unajiona mtu anajiendea tu hivi, but wewe ni powerhouse. Haleluya. Basi toa hiyo mdomo yako tuone kama wewe ni powerhouse. Utakuwa nothing times nothing plus nothing divide by nothing. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati tulipokuwa tunakuzwa kiroho, kuna mambo mengi Bwana huja anaondoa. Mpaka wazazi wako wanasema ulinoki. Kitu cha kwanza unaondolewa mali. Pole pole. Pole pole. Manake ataka uwe mpole. Ndio kesho ukiambia mtu hii unaweza ondolewa ndugu, hii dada inaweza kuondolewa, umfundishe vema. Ndio asije kuondolewa. Unajua kuna watu hucheka kitu cha mtu kikienda, mpaka anacheka anaanguka. Kalienda. Bwana, si ndio? Si ni kweli? Nyumba yake imeungua. Ha! Imeungua. What? I love it, I love it, I love it. Mtu anasema I love it. Oh God, nani muokoe? Kazi imeungua huko chini downtown. Sasa anafanya. Hebu tutaona vile atafanya. Ziliungua zote. Gai. Baada aliye naye. We. Bwana anakuja anaondoa zote. Anakuondolea maringo. Vile ulikuwa unajua, unakuta haujui. Kuna siku nilifunzwa jambo kuu zaidi. Nikiwa South C Mgoya. Nyumba yetu kubwa sana Mgoya. Nimetembea nikaenda Nairobi West hivyo tu.
Nilikuwa na njaa, sijui Bwana alinitia njaa kwa nini. Nikakuta chokora wamekaa, au wanaita vijana, hao tu walikuwa wanakaa hapo hivi. Kuna wakati walikuwa wananisalimia, maana yake nilikuwa naenda kuoshewa gari saa zingine hapo hivi. Nikampata hapo. Kuna jamaa alikuwa anachoma mahindi. Ako na ndimu, ako na pilipili hapo hivi ile nyekundu. Chokora anatoa order. We, hiyo mahindi isiungue. Na hapa ako na nini? Kitambaa. Naona anawaka, ako na ile gamu. Isiungue, anaambia jamaa. Akatoa pesa. Wewe hujanirudishia change. Na mimi siko hata na ndururu. Lakini ukiona ile nyumba naishi, nikwambia sina pesa, utasema tunakunyima. Bwana asifiwe. We, nyinyi muambia. Mpanda ngazi ushuka. Na si ulevi. Ati ziliishia kwa ulevi. Bwana tu anakuja pole pole tu akiondoa tu. Akiondoa tu. Natumaniwa kutoka mbali Mai Mahiu, manabii wa Mungu anakuja, we. Fanya kazi ya Mungu. Aji. Ndafanyaje kazi ya Mungu? Baba, ndafanyaje kazi? Mimi sisemi ndafanyaje? Jambo utahubiri tu. Na naanza kufanya nini? Atashika Biblia hivi. Sasa Bwana akafanya, akifanya. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo nilikuwa nafanya hizo vitendo ndio nafanya sasa hivi. Hakika nilikuwa natoa hiyo dhihaka. Mimi sasa niende ati Mungu Baba. Yesu akapanda kule, akaenda sinagogi, akasema, akaponya. Nafikiria kutoka siku nikatoa wazimu ya kuhubiri. Haleluya. Nilitoa hizo dhihaka. Mpaka siku nyingine nikawa na hasira sababu ya kitu kilifanyika. Mara moja nikajipata niko na mavumbi kichwani. Majivu, nikajipaka majivu. Nikirudi ndani ya nyumba, bibi yangu na mtoto wake akanywa, akasema mimi nimenoki. Na ni maombi. Badala tu atulie hata aseme ni nini mbaya. Nikamwambia msicheke. Kumbe sasa hivi nasema msicheke ndio anaagua kicheko. Kwanza huyu mtoto wangu Sandra hapa. Sababu nilikuwa nimebaki tu macho ndio nafanya fanya tu hivi. Na mimi kile niliomba Mungu, dakika hiyo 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 Mungu alitimiza. Dakika hiyo hiyo. Na bado tukisema amen, hata ule aliye wangu anacheka tu. Niliwaacha tu nikaenda kwa jiko ya makaa. Nikachota majivu. Nikajipaka. Nikose yani hadhi. Ninyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Ati iliyobaki ni hapa tu. Wakanichekelea. Hapa anasema dadi tuliona kaa pepo imeingia. Naambia msicheke, nao wanacheka. Dakika hiyo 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 nawaambia ile ilifanyika. Nikimaliza maombi hivyo ilimalizikia hapa Uplands. Bwana, ni kweli? Ni kweli Sandra? Ile ulisema redio nakaa pepo. Eh? Oh, ulisema mimi nakaa kaa ghost. Sawa. Eh? Ukusema nakaa kama Holy Ghost. Wewe kusema hivyo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akatenda. Na tuliomba mimi na huyo na huyo. Kumbe sasa hivi nafunga macho hivi na wako. Hata amen si kama amen. Amen. Chekelea. Naye Mwenyezi Mungu yeye yule aishie akatenda. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie dada na ndugu, unyenyekevu unatoa, tutavua yote mapambo yetu yote na vitu vyetu vya dhamana. Haleluya. Anasema kujeni, let us reason out. And I reason with God. Watu wameacha wameua wengine hapa Nairobi. Bwana asifiwe.
Na group inaenda kuua tena. Haleluya. Inaenda kuua tena. Bwana asifiwe. Nikasema la. Imeangamiza watu hapa Nairobi na group imetoroka tena inaenda kuua watu wengine. Bwana asifiwe. Hawakuvuka pale Uplands. Wakakabiliwa na polisi. Haleluya. Nimetumwa kwingi. Na tukatembea mimi na pastor na mtu mwingine. Na wiki moja hivi tukifanya haikuisha. Bwana asifiwe. Kunyenyekea tu. Pia unasema tu kabibi na kabwana. Na palikuwa na mama mwingine. Kaenda. Tuombeni na Mungu atatenda. Na yale yote tu nikufungulisha tu. Nikufungulisha tu. Pale tunaenda tunapanda mbegu. Tunapanda mbegu. Tunapanda mbegu. Mungu naye ikifika wiki moja haikuisha, ndio huyo. Bwana asifiwe. Sitasema ni nini ilifanyika. Bwana asifiwe. Hebu leta hiyo kitu. Sandra, ile. Niliwaahidi jambo. Unaona hizi viatu? Unaona hizi viatu? Bwana asifiwe. Zina zaidi ya miaka 15 sijavaa. Kata hiyo tenje. Bwana amesema jambo moja, nitawaambia, nitawacha na hiyo neno. Humble thyself in the sight of the Lord and he will lift you up. Bwana asifiwe. Don't humble yourself before these people. Usinyenyekee mbele ya hawa watu. Nyenyekea mbele ya Mungu wako na atakuinua. Bwana asifiwe. Nyenyekea mbele ya Mungu wako na atakuinua. Haleluya. Amesema jifunzeni, nimwambie hivi, na mjitwike nira yake. Ni nyepesi na si ngumu, ni nyororo. Bwana asifiwe. Na atakupeleka height ndefu sana. Nimwambie hivi kwa sababu ni kitu ambacho huwa nimenyamaza nacho miaka mingi zaidi, lakini nilikuwa nimeahidi watu naonyesha hiyo viatu. Nimekuambia 25. Hebu sikia. This is the last one mimi nasoma. Proverbs 25:28. Soma hiyo. Ndio ndiposa mjue hakuna ingine. Unajua tuna masomo mengine leo. Tumeshamaliziwa. Hebu soma. 25:26 Mithali, Proverbs 28 25:28. Proverbs 25:28. Soma.
Mũndũ ũhotaga gwatha ngoro yake atariĩ ta mũciĩ mũmomoku. Mũndũ ũtahotaga gwatha ngoro yake atariĩ ta mũciĩ mũmomoku na kwaga ũkaga rũirigo.
Hallelujah. Soma brother.
Asiyetawala roho yake
Asiyetawala roho yake
ni mfano wa mji uliobomolewa
ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta.
usio na kuta.
Soma Pastor Joyce.
He that has no rule over his own spirit is like a city that is broken down and without walls.
Aha. Bwana apewe sifa. Namalizia hapo. Ndiposa ujue jinsi na namna utakavyotawala roho yako wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Amen. Kwa hivyo wewe ni mtu bure tu. Haleluya. Wewe ni kama mfu atembeaye. Wewe usiyetawala nini? Roho yako. Tulisikia kwamba Paulo alipiga mwili wake ndio ufanye nini? Umtii. Na wewe usiyetawala roho yako ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. So you are vulnerable kutokana na vita aina zozote. Na do you know something? Wacha niwaambie siri kubwa zaidi leo hii. Ushaona wale watu wakasirika kwa haraka haraka? Bwana asifiwe. Wale ati kwa sababu kitu, watu jua kile kiko ndani yako. Bwana apewe sifa. Asiyekuwa na haraka ya hasira Hakuna anajua nini iko ndani yako. Haleluya. Kwa sababu wewe umenena yaliyoko ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Tena utakuwa na hekima. Lakini sababu ati umeambiwa hivi, hata wewe. Wewe ni mti uliobomoka. Manake haudhibiti roho au kudhibiti roho yako. Kwa hivyo sasa nimejua kile kimo ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuweni watu wasio na haraka. Mwe tawala roho yako. Bwana asifiwe. Ndiposa uwe ni kama mji ambao uliojengewa ukuta na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini kama utawali roho yako, wewe ni mfano wa mji uliobomolewa usiokuwa na ukuta. Wakati Mungu Baba aliyopanda mizabibu, haleluya, na akasema akaiwekea kitalu ama akaweka fence. Bwana asifiwe. Na mfano huu alipeana wakiwa kama wana wa Israeli. Haleluya. Akasema nilipanda mizabibu ili imzalie zabibu. Bwana apewe sifa. Hakupanda zabibu mwitu, lakini kwa hiyo aliwaondolea nini? Kitalu. Bwana asifiwe. Akaondoa fence, so they became vulnerable, eti ya kwamba wanyama, watu, they can go through. Hallelujah. Let nobody go through you. Let nobody go through you. Bwana apewe sifa. La hasha, kataa. Amen. Kuwa mji na uwe boma ambao iko na ukuta. Dhibiti roho yako. Kama wewe ni wa hasira, nyenyekea, nyenyekea daima, nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea daima, moyo wangu, nyenyekea, nyenyekea, moyo wangu, moyo wangu, nyenyekea, moyo wangu daima.